Sasa nasemaje? Kama kweli nyinyi wanaume mumetimia na mumekwenda jando, muje kumchukua MB. Nasema hapa hatoki mtu. Hatoki mtu. Hatoki mtu.
Subiri. Nahitaji kwenda huko ili nikamuone kiongozi wao.
Kaka, usiende huko, kuna hatari.
MB, msikie dada yako anachokisema. Huko ni hatari sana, usiende.
Mjomba, usiende tena, usisubutu kunyanyua miguu yako kwenda huko, kwa sababu hawa watu ni watu wabaya, tena hawana wema wa kudumu hawa unapowaona. Lakini pia huko ndakotaka kwenda hajawahi kwenda mtu na akarudi, huwa linarudi jina tu. Kwa hiyo naomba usiende. Kumbuka pia hawa ni watu wabaya sana, naomba usiende.
Mjomba Kanjiba, dada na wote mliokuwepo hapa, nawaahidi kuwa nitakwenda huko na nitarudi nikiwa salama, na hakuna baya lolote lile litakalonikuta.
MB.
Karata, karata, oh karata, karata, karata. Ukatili kisa utajiri, mauaji yalokithiri. Oh karata, kisa mali, mtu yupo tayari atoe uhai. Karata.
Kijana jasiri, shujaa wa mbawa. Sasa nataka unioneshe ushujaa wako. Wameshindwa watu wenye nguvu zao, utaweza mtu kama wewe? Kijana mdogo sana. Baada usome uje usaidie familia zako, unataka kushindana na sisi? Sasa unajua kitakukuta nini? Ni kifo, na hakuna mtu yoyote anaweza kuja kukusaidia.
Hata kama nikifa, sitajali kifo changu, kwa sababu nawasaidia watu ambao hawana hatia, nawasaidia watu wa kijiji changu, nawasaidia watoto ambao yatima.
Na naamini ipo siku moja, ipo siku nitakuja kukuangamiza na kukuteketeza kabisa.
Safi sana. Kijana mgeni, unaonekana una maneno ya kijasiri sana. Sasa nikwambie tu, hauwezi kushindana na sisi. Sisi tutaendelea kuua na kulawiti mpaka mwisho wa dunia. Na ipo siku moja nitakuja kumuua mjomba wako na dada yako na kuwalawiti kama tulivyofanya kwa wengine. Kijana mgeni, usichokijua, dada yako yuko hatarini. Dada yako amepewa sumu, na hiyo sumu dawa yake ninayo mimi tu. Itamuua kidogo kidogo, na ndani ya siku 3 dada yako atakufa kabisa. Na usifikirie hizo dawa zipo hapa Tanzania. Hizo dawa zinatoka nje ya nchi. Hivyo inatakiwa ufanye kama tunavyofanya sisi. Uende kwa Kipini ukamuue na umlawiti. Ninaweza nikakusaidia dawa ya kumtibu dada yako. Kinyume na hapo, dada yako anapoteza maisha. Hivyo basi, inatakiwa uchague moja tu kati ya haya mawili. Umsaidie dada yako ili Kipini afe, au umsaidie Kipini dada yako afe. Vijana, mchukueni na mkamfungulie mbali.
Tembea baba, tembea.
Dada. Dada. Dada, hii ni shida?
Najikuta tu kichwa kinaniuma, tumbo linaniuma sana, tunakoa damu.
Kidogo. Naomba tuongee kidogo.
Mjomba, ile hali aliyokuwa nayo dada, hilo sio ugonjwa, bali hiyo ni sumu.
Mjomba, mbona kama sikuelewi? Sumu kivipi?
Nilipokwenda kule kwa Kichupa, aliniambia kuwa dada yangu amepewa sumu. Hivyo hiyo sumu itamua pole pole, ndani ya siku 3 dada yangu atakufa mazima. Na hiyo sumu haitoki hapa, inatoka nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo sumu ni adimu sana kupatikana hapa nchini. Na mtu pekee ambaye anayo antidote ya kumsaidia dada ni yeye mwenyewe Kichupa.
Kwa hiyo mjomba, unafanyaje?
Mjomba, Kichupa amenipa mbinu moja tu ya kumsaidia dada. Ili dada yangu apone, ili dada yangu arudi katika hali yake kama ya mwanzo. Inatakiwa mimi nitoke hapa niende kwa Kipini na nikamuue na kumlawiti akiwa maiti. Hapo ndipo dada yangu mimi anapona, lakini nisipofanya hivyo dada yangu mimi nampoteza. Hivyo inabidi nichague moja tu kati haya mawili. Nimuue Kipini, dada yangu abaki kuwa hai, ama dada yangu afe, Kipini apone.
Mjomba, mbona kama ni mtego?
Mjomba, huu sio kama ni mtego, bali huu ni mtego kamili. Kichupa amefanya hivyo, anajua moja kwa moja mimi lazima nitafanya hichi kitu ambacho yeye anakihitaji. Na amefanya hivyo kwa maana kwamba jamii nzima inanichukulia kwamba mimi ndio mkombozi. Lakini wakijua kwamba mimi nimemfanya hivyo Kipini, basi wote watanichukulia kwamba mimi ndio adui namba moja katika hichi kijiji. Hivyo ametumia akili nyingi sana na anajua kabisa moja kwa moja mimi hicho kitu lazima nitafanya.
Mjomba, kuna kitu mimi kinanishangaza sana. Wewe ulipoondoka umetuacha watu wanne hapa. Lakini MJ na dada yake waliondoka. Nikabaki mimi na Safina. Najiuliza hii sumu Safina kampa nani?
Hilo swali hujajiuliza wewe tu, hata mimi swali hilo nijiuliza ya kwamba kwa kuwa hapa nyumbani mlibaki nyinyi na mimi wale watu nilikuwa nao wote watatu kule, na maanisha Kichupa pamoja na watu wake. Hivyo hata mimi nashangaa kabisa ni nani ambaye amemwekea sumu dada. Mjomba, inatakiwa tuwe makini sana, lakini kwa sasa hayo yote tusijadili, tujadili kwanza uzima wa mtu. Uzima wa mtu ndio kila kitu. Hivyo inatakiwa tufanye kila njia tumsaidie dada apone kwanza, hayo mengine tutakuja kujadili baadaye.
MB, hakuna namna. Lazima utekeleze hilo kwa sababu hali ya dada yako inatisha. Dada yako yupo kwenye hali mbaya. Tekeleza hili. Usipofanya hivi atakufa. Kwa mimi nashirikiana na wewe. Tekeleza hili.
Sawa mjomba, mimi nitafanya hivyo. Kwa hiyo mjomba, mimi nitatoka hapa kwenda kufanya hicho kitu. Wewe inabidi muangalie dada kwa sababu hali yake sio nzuri.
Ondoa shaka. Nitahakikisha Safina anakuwa salama. Lakini wewe tekeleza jambo hili.
Sawa. Yeah.
Karata, karata, oh karata, karata, karata.